Njia ya Bwana, Bwana apite. Yanyosheni mapito ya Mungu wetu aingie. Itengenezeni njia ya Bwana, Bwana apite. Yanyosheni mapito ya Mungu wetu aingie. Tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani inasema, sauti ya mtu aliaye nyikani inasema, itengenezeni njia ya Bwana, Bwana apite. Yanyosheni mapito ya Mungu wetu aingie. Itengenezeni njia ya Bwana, Bwana apite. Yanyosheni mapito ya Mungu wetu aingie. Ondoka ee Yerusalemu, usimame juu, tazama uione furaha inayokujia kutoka kwake Mungu, Mungu wako, inayokujia kutoka kwake Mungu, Mungu wako. Itengenezeni njia ya Bwana, Bwana apite. Yanyosheni mapito ya Mungu wetu aingie. Itengenezeni njia ya Bwana, Bwana apite. Yanyosheni mapito ya Mungu wetu aingie. Yajazeni yale mabonde yote, yashusheni milima, panyosheni na pale palipopotoka, tayarisheni njia na mapito ya Bwana aingie. Tayarisheni njia na mapito ya Bwana aingie. Itengenezeni njia ya Bwana, Bwana apite. Yanyosheni mapito ya Mungu wetu aingie. Itengenezeni njia ya Bwana, Bwana apite. Yanyosheni mapito ya Mungu wetu aingie. Tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani inasema, sauti ya mtu aliaye nyikani inasema, itengenezeni njia ya Bwana, Bwana apite. Yanyosheni mapito ya Mungu wetu aingie. Itengenezeni njia ya Bwana, Bwana apite. Yanyosheni mapito ya Mungu wetu aingie. Ondoka ee Yerusalemu, usimame juu, tazama uione furaha inayokujia.
Kutoka kwake Mungu, Mungu wako, inayokujia kutoka kwake Mungu, Mungu wako. Itengenezeni njia ya Bwana, Bwana apite. Yanyosheni mapito ya Mungu wetu aingie. Itengenezeni njia ya Bwana, Bwana apite. Yanyosheni mapito ya Mungu wetu aingie. Ewe taifa la Sioni, tazameni Bwana atakuja kuwaokoa mataifa. Naye Bwana atawawezesha kusikia sauti yake tukufu katika furaha ya mioyo yenu, katika furaha ya mioyo yenu. Itengenezeni njia ya Bwana, Bwana apite. Yanyosheni mapito ya Mungu wetu aingie. Itengenezeni njia ya Bwana, Bwana apite. Yanyosheni mapito ya Mungu wetu aingie.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi. Dominika ya pili ya Maajilio, na tunaombwa tutengeneze njia ya Bwana ili apate kuingia katika maisha yetu, katika nchi yetu, katika dunia yote, ili aweze kutubariki na kurudishia amani na haki. Na tutaweza tu kutengeneza hiyo njia ya Bwana tukitubu dhambi zetu. Kwa hivyo tumuombe Mungu katika ibada hii ili tuwe wanyenyekevu, tukubali makosa yetu, madhaifu yetu, na tumwachie Mungu atawale maisha yetu. Sasa tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Utuhurumie.
Mwenye rehema, utujalie hili shughuli zozote za kidunia zisituzuie kufanya ima kumlaki mwanao, bali mafundisho ya hekima ya mbinguni yatufanye tuwe washiriki wake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Injili iende mbele, Injili iende mbele, ni neno la wokovu. Injili iende mbele, Injili iende mbele, ni neno la wokovu.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Nabii Isaia. Siku ile chipukizi likatokea katika shina la Yese. Kitawi kitaota katika mizizi yake. Juu yake itakaa Roho ya Bwana, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na nguvu, roho ya elimu na kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Hatakata shauri kadiri ya mtazamo, bali atawaamua wanyonge kwa haki kamili. Atawapatia maskini wa nchi hukumu sawa. Neno lake litakuwa fimbo ya kuipiga nchi. Pumzi ya midomo yake itamuua muovu. Haki itakuwa ukanda wa viuno vyake. Uaminifu utakuwa ukanda wake wa kujifungia. Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo. Chui atalala karibu na mwanambuzi. Ndama na mwanasimba watakuwa pamoja. Mtoto mdogo atawachunga. Ng'ombe na dubu jike watakula pamoja. Wana wao watalala pamoja. Simba atakula majani kama ng'ombe. Wana wao watalala pamoja. Simba atakula majani kama ng'ombe. Mtoto mchanga atacheza penye tundu la nyoka, na juu ya shimo la firi mtoto atatia mkono wake. Uovu hautatendeka tena wala uharibifu juu ya mlima wangu wote mtakatifu, maana nchi yote itajaa elimu ya Bwana, sawa kama maji yanavyojaza bahari. Itakuwa katika siku hiyo, shina la Yese litasimama kama bendera ya mataifa. Makabila watalitafuta, kikao chake kitakuwa na utukufu. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: Njoo Bwana, mfalme wa haki na amani. Njoo Bwana, Mfalme wa haki na amani. E Mungu, umpe mfalme hukumu yako, na mwana wa mfalme haki yako. Ahukumu taifa lako kwa haki, na wanyonge kwa usawa. Njoo Bwana, mfalme wa haki na amani. Katika siku zake haki iendelee, na amani izidi mpaka mwezi ukome. Atawale toka bahari hata bahari, na toka mto hata miisho ya dunia. Njoo Bwana, mfalme wa haki na amani. Maana atamkomboa maskini mwenye kumlilia, na mnyonge asiye na msaidizi. Atamhurumia dhaifu na mhitaji. Ataziokoa nafsi za wahitaji. Njoo Bwana, mfalme wa haki na amani. Jina lake na lidumu milele. Kumbukumbu yake idumu pindi liangazapo jua. Watu wa mataifa yote watabarikiwa katika yeye, na watamuita mwenye heri. Njoo Bwana, mfalme wa haki na amani. Njoo Bwana, mfalme wa haki na amani. Somo la pili. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, yote yaliyoandikwa ni kwa kutufundisha sisi, ili kwa subira na faraja ya maandiko hayo tuwe na matumaini. Mungu wa subira na wa faraja awajalie kuwa na nia moja, mkilingana na nia ya Kristu Yesu, mpate kumtukuza Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristu kwa moyo mmoja na kwa ulimi mmoja. Kwa hiyo mpokeane kama Kristo alivyowapokea ninyi, kwa kumheshimu Mungu. Nasema hivi kwa ajili ya ukweli wa Mungu, Kristu amekuwa mtumishi wa tohara, ili atekeleze ahadi walizopewa mababu. Bali watu wa mataifa wamtukuze Mungu kwa sababu ya huruma yake kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo nitakusifu, Ee Bwana, kati ya mataifa nitaliimba jina lako. Neno la Bwana. Shangilio la Injili.
Haleluya, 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 haleluya.
Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, na kila kiumbe kitauona wokovu wa Mungu.
Haleluya, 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 haleluya,
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku zile Yohane Mbatizaji alitokea, akahubiri katika nyika ya Yudea akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Huyo ndiye aliyeanguliwa na nabii Isaya kwa maneno haya: sauti ya mtu aliaye nyikani, mtayarisheni Bwana njia, yanyosheni mapito yake. Yohane alivaa singa za ngamia na ukanda wa ngozi kiunoni mwake. Chakula chake kilikuwa nzinge na asali ya porini. Hapo watu wa Yerusalemu, Yudea yote, nchi zote za jirani na Yordani walimwendea. Wakabatizwa naye katika mto Yordani, wakiungama dhambi zao. Lakini alipoona Mafarisayo na Masadukayo wengi wanaujia ubatizo wake, aliwauliza, enyi kizazi cha nyoka, nani amewaonya kujiepusha na hukumu ya hasira inayokuja? Sasa zaeni matunda yafaayo kwa kutubu. Msifikiri mioyoni mkijiambia, tunaye Abrahamu ndiye baba yetu. Na waambieni, Mungu aweza kutumia mawe haya kumfanyia Abrahamu watoto. Shoka limekwisha kuwekwa kwenye mzizi wa mti. Kila mti usiozaa matunda mema utakatwa na kutupwa motoni. Mimi nawabatiza kwa maji na kwa ajili ya toba, lakini anayekuja nyuma yangu ana nguvu kubwa zaidi kuliko mimi. Sistahili mimi kumbebea viatu. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ana pepeo mkononi, asafishe uwanda wake. Ngano yake ataiweka ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Injili ya Bwana.
Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema na kila wakati. Kama tunavyofahamu, tuko kipindi cha maajilio, kipindi cha kusubiri kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristu, kipindi cha kujiandaa kumkaribisha Yesu katika maisha yetu. Kipindi hiki ni kipindi muhimu sana kwa sababu tunaalikwa tutafakari juu ya maisha yetu na juu ya mambo muhimu ambayo yanajenga uhusiano wetu na Mungu. Pia kipindi hiki tunaombwa kutubu na kumrudia Mungu yale mambo ambayo tumekuwa hatufanyi inapostahili, tunaombwa tuweze kumrudia Mungu. Katika Jumapili hii ya pili ya maajilio, masomo yanatualika tuandae njia ya Bwana ili apate kuingia katika mioyo yetu. Tumkaribishe Yesu ili aweze kutawala katika maisha yetu, kwa sababu Yesu ni mfalme wa amani na haki, kama tulivyosikia kwenye Zaburi ya kuitikizana. Ili tuweze kuelewa mambo haya, ni vizuri tuangalie vile masomo ya leo inasema. Tunataka dunia mpya, dunia ambayo kila mtu anapata haki na amani. Kila mtu anastahili amani Na haki. Tunapoangalia pale mwanzoni Mungu alipoumba dunia, watu waliishi vizuri sana. Mazingira yalikuwa sawa. Kulikuwa na amani, kulikuwa na haki, kulikuwa na usawa kwa watu wote. Na hivyo ndivyo Mungu alitaka tuishi kama ndugu na dada, watoto wa mzazi mmoja, watoto wanaopendana, wanaosaidiana na kuhakikisha kila mtu anamsaidia mwenzake. Lakini baada ya dhambi ya asili mambo ilibadilika. Kwa sababu ya dhambi dunia ilibadilika na tukaanza kuishi kama kizazi cha nyoka, kama vile tumesikia Yohana akisema. Tukabadilika, tukawa sisi sio binadamu tena. Ukiona mwenzako inakuwa ni kama vile simba akiona mtoto wa kondoo. Ukiona mwenzako unaona ni chakula ama ni adui. Ni kama nyoka, ni kama vile mtoto na nyoka wakikutana, lazima mmoja amalize yule mwingine. Tukabadilika kwa sababu ya dhambi. Dhambi ndio iliharibu kila kitu. Na ndiyo maana kwenye masomo yote ya leo na kwenye mahubiri haya nataka kusisitiza ya kwamba tunaalikwa tutubu ili tumwalike Kristu katika maisha yetu, atubadilishe tuishi vile Mungu alitaka tuishi tangu jadi. Dhambi ndio iliharibu kila kitu. Kwenye somo la kwanza tunaambiwa kwamba wakati mfalme wa amani atakuja duniani, tutajazwa na mapaji ya Roho Mtakatifu. Tutakuwa na hekima. Tutajua mambo ya kufanya na mambo ambayo si ya kufanya. Hiyo ufumbafu ya kuona wenzetu kama maadui, kama wanyama itaisha. Tutaishi kama ndugu na dada. Tutamwabudu Mungu kwa haki. Na ndiyo maana tunaambiwa Mungu akitutembelea, tukimwalika Kristo kama huyo mfalme wa amani kwenye maisha yetu, mtoto atacheza kwenye tundu la nyoka, na nyoka hatamuumiza mtoto, na mtoto hatamuumiza nyoka. Mwana kondoo atakula na mwana simba, na hakutakuwa na shida. Watu ambao sasa hivi unawaona ni kama simba, utawala wa Yesu ukiingia katika maisha yako, utamuona kama ndugu yako. Mtu ambaye unamuona kama nyoka sasa hivi unafikiri ni adui yako, utamuona kama ni rafiki, kama ni mtu ambaye ni mzuri, hakutakuwa na shida. Na tunaona hiyo yote itawezekana tukimruhusu mfalme wa amani aingie katika maisha yetu. Lakini tutamkaribishaje huyu mfalme wa amani katika maisha yetu? Tunaambiwa siri ni kutubu, kutubu dhambi zetu. Kwa sababu dhambi ndio inaharibu uhusiano wetu na Mungu. Tukiacha dhambi, tukikana dhambi, basi tunakuwa kweli watoto wa Mungu. Na Mungu anatuchukulia kama watoto wake na anatusaidia na anatujaza na Roho Mtakatifu na mambo yetu inabadilika. Lakini hatuwezi tubu kama hatunyenyekei. Katika somo la Injili tunaye mtu anatufundisha jinsi ya kuwa waaminifu na jinsi ya kutubu ipasavyo. Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana. Na tunaona leo akisema yeye sio Masia kama vile watu wengine walifikiria yeye ni Masia. Yohana anakiri kwamba yeye ni sauti iliaye nyikani. Kazi yake ni kutengeneza njia ya Bwana. Anatuonyesha kwamba hili tuweze kumkaribisha Mungu inavyopaswa, lazima tuwe wanyenyekevu. We must be humble. We must acknowledge our offenses and repent them. Ndio Mungu atubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tukifanya hivyo, Mungu atatubariki.
Tutakuwa wapya, tutasafishwa roho zetu, na hapo dunia Mungu ataifanya iwe dunia mpya, dunia mpya, a new world where there is peace and justice for everybody. Hiyo amani ambayo unaona umekosa, hiyo justice ambayo umeona umekosa, imeletwa na dhambi duniani, aidha wewe ama jirani yako ama mtu mwingine. Kama tungeweza kuacha dhambi tukabadilika kutoka moyoni mwetu, mambo inabadilika. Lakini ukweli ni kwamba kuna mambo ingine tunaonanga kwamba haiwezekani. Kuna watu wengine tumepoteza matumaini kwa sababu tunaona zile dhambi tumefanya ni mbaya, Mungu hawezi samea sisi. Wengine tunaona kuna watu wengine vile tunaona wako waovu, tunaona hao ni kama kizazi cha nyoka, wawezi kubadilika. Lakini Mungu ana uwezo wa kubadilisha kitu chochote. Kwenye somo la kwanza tumeona nabii anatuambia kwamba kwenye nyumba ya Daudi ambayo ilikuwa ni kama mti umekatwa, ufalme wa Daudi mpaka wakati Yesu anazaliwa ilikuwa ni miaka mingi sana, na watu walikuwa wanasikia historia tu vile Daudi alikuwa mfalme mkubwa, mfalme mwenye nguvu, vile Daudi alileta amani na kutetea watu wake, na wakaona kwamba ufalme wa Daudi ama familia ya Daudi ni kama mti ulikuwa umekatwa na hauna uwezo wa kukua tena ama kuzaa tena. Lakini nabii anasema kwamba kwa nguvu ya Mungu kwenye hilo shina Mungu mwenyewe atafanya hiyo mti ikue upya. A new shoot will come out of that stump. Kwa hivyo hata kama mambo imeharibika namna gani, kama maisha yako unaona ni kama mti ambao umekatwa, mti umekauka, hauna nguvu tena, Mungu ako na uwezo wa kuleta upya huo mti uanze kuzaa tena. A new bud, a new shoot will grow, alafu ikuwe mti mkubwa. Na ndio wana wa Israeli wanaelezewa kwamba mfalme wa amani ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu atatoka kwenye hiyo shina la Daudi. Na hiyo iliwezekana na ilifanyika. Kama ufalme wa Daudi ulikuwa ni kama huo mti umekauka, na Mungu mwenyewe akaleta mtoto wake, kwa nini unaona mambo yako ni ngumu sana, haiwezi badilika? Unaona dhambi imeharibu mambo yako, dhambi imeangamiza familia yako, dhambi imeangamiza nchi yetu, dhambi imeangamiza dunia yote. Lakini kwa uwezo wa Mungu yote yawezekana. Ila tunaambiwa siri ni moja, kutubu dhambi zetu. The only way to welcome Messiah in our life is to repent. To repent and believe in the gospel. Bila hiyo kazi bure. Basi ndugu zangu, tumuombe Mungu afungue mioyo yetu. Tumuombe Mungu atubariki, tuone maana ya haki na amani, na tujue kwamba ni kazi yetu kubadilisha hii dunia iwe ni dunia mpya, iwe ni kama ile dunia ambayo Mungu aliumba pale mwanzoni, pahali watu waliishi kama ndugu na dada, watu walipendana, waliishi pamoja kabla ya dhambi. Na tuondoe hii mambo ya kuona ndugu zetu kama maadui zetu. Hii tabia ya kizazi cha nyoka ambayo Yohane anatuambia tumekuwa kama watoto wa nyoka kwa sababu ya dhambi. Tusikubali dhambi itawale. Kila mmoja wetu ana uwezo wa kuhakikisha huu ufalme wa Yesu unaingia duniani. Kila mmoja wetu ana uwezo wa kuhakikisha kwamba Yesu anatawala katika maisha yetu, katika dunia yetu. Na je, hiyo inawezekanaje? Zaidi ya kutubu, kila mmoja wetu ana jukumu ya kufanya kazi na kuleta ufalme wa Mungu duniani. Na kwanza, kitu cha kwanza, kwa kusamehe majirani. Tumeambiwa njia mzuri ni kutubu dhambi zetu, na mtu akitubu anasamehewa. Swali ni je, wewe mara ya mwisho kusamehe jirani yako ni lini? Tunao watu kwa sababu tuliambiwa na babu zetu vile wako ambaye tunawachukia tu, Ama kwa sababu mtu alikosea ukiwa mtoto mdogo, mpaka leo bado unambeba. Sasa kama wewe hauna uwezo wa kusamehe watu, tofauti yako na nyoka ni nini? Kama unashindwa kusamehe ndugu yako, kukumkubali kama dada yako, kama unamuona kama vile simba na mtoto wa kondoo, kama vile nyoka na mtoto mdogo wanaonana, je, unasaidiaje kuleta amani na haki kwenye hii dunia? Jambo la kwanza, kusamehe ndugu zetu na dada zetu, kusamehe watu wale wengine kama vile Mungu mwenyewe ametusamehe. Katika sala ya Baba yetu tutasema utusamehe dhambi zetu kama vile tunawasamehe na sisi waliotukosea. Kwenye huo ufalme, kwa sababu tunasema Yesu anatawala. Kama Yesu ni mfalme wa maisha yako, lazima kusamehe iwe part and parcel of your life. Unasamehe bure bila condition. Tena tujifunze kufanya watu wengine pia wafurahi. Put a smile on the other person's life. Ujiulize, je, ni mara ngapi unaona mtu mwingine anateseka? Unaona mtu mwingine ana huzuni, na unamsaidiaje kurudisha furaha katika maisha yake? Ili hii Krismasi ikuwe ni Krismasi ya kweli. Ili huu wakati wa maajilio ukuwe ni wakati wenye manufaa katika maisha yetu, lazima tuwaendee wengine. We must reach out to others. Na ianze nyumbani. Wengi wetu tuko huku mjini, lakini wazazi wetu, ndugu zetu wako nyumbani wanahangaika, hata pengine hawana chakula. Pengine tunajipanga jinsi ya kuenjoy Krismasi, jinsi ya kuspend pesa mingi kujienjoy. Lakini je, ndugu zako, dada zako kule kijijini, wazazi wako, jamaa zako, majirani zako, wafanyikazi wenzako ama wafanyikazi wako, je, wako na furaha? Kabla hujafanya mambo makubwa sana, kama vile Mtakatifu Teresa anatuambia, unaweza fanya mambo madogo lakini kwa roho ya upendo. Mambo madogo ambayo tunafanya kwa kubadilisha maisha ya watu, kama tunasukumwa na upendo wa jirani, yanakuwa ni mambo makubwa na yanabadilisha dunia. Huo ufalme wa amani na haki tunauleta kwa hiyo njia. Je, tunaonyesha huruma kwa watu wengine? Do we have compassion? Do we show compassion to the suffering? Lazima. Kama vile Mungu alituhurumia alipoona tulifanya dhambi na tukaanza kuishi kama maadui, na akatuma mwanawe wa pekee alete utawala upya katika maisha yetu ndio aweze kutubariki. Hivyo hivyo na sisi ndio tunapaswa tuhurumie watu wengine, tuone shida zao na taabu zao, na tuwafikie na tuwasaidie. Je, tunatunza mazingira namna gani? Pollution. Kama vile Mungu aliumba na alitaka tuishi kwenye dunia nzuri, mazingira mazuri. Leo unafanya nini ili kuhakikisha kwamba mazingira ni safi, maji ni safi, hewa ni safi kwa kila binadamu duniani, kwa kila kiumbe? What is your contribution in prevention of pollution? Kama tunataka dunia ikuwe ni dunia mpya, dunia yenye amani, dunia yenye haki kwa binadamu, kwa wanyama, kwa mazingira, je, unafanya nini wewe? Tumsifu Yesu Kristo. Uliza mwenzako, je, unachangia nini kwa mazingira kuhakikisha tuko na mazingira safi? Kwa sababu lazima tuanze na sisi wenyewe. Mara nyingi tunafikiria ni jirani yetu ndio anapaswa kuleta amani, ni jirani yetu ndio anapaswa kusafisha mazingira, ni jirani yetu ndio anapaswa kufanya nini na nini na nini, lakini wewe ndio unachafua mazingira. Unapofanya jambo kinyume cha mazingira, kinyume cha amani na haki kwa viumbe vingine duniani, unachangia kuchafua dunia yote. Lakini unapofanya jambo hata kama ni kidogo, kusuluhisha mambo ambayo hayaendi vizuri, unachangia kuleta hiyo amani na hiyo haki kwenye dunia yote.
Hata unavyochafua mazingira kwa mambo madogo madogo, that act destructs the whole environment. Na ni lazima tuombe Mungu atusaidie na atujalie hiyo neema, hiyo hekima ambayo tumesikia kwenye somo la kwanza. Tukimkaribisha Yesu atawale kwenye maisha yetu, tushike sheria ya Mungu, sheria ya nchi, sheria ya kanisa, tutaishi vizuri na hiyo haki na amani itapatikana kwa watu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unafanya kazi gani kuhakikisha kwanza kwamba kuna amani, sio kwenye familia yako tu, sio kwenye nchi, lakini kwa dunia yote? What are you doing? What is your contribution in working for peace in the whole world? Inaanzia nyumbani. Vile vita unaona watu wanapigana, watu wanaharibu nchi, watu wanauana, inaanza na mambo madogo madogo, vile unamchukulia jirani yako. Kama unaona jirani yako ni kizazi cha nyoka, ukiona jirani yako ni adui, utaangalia jinsi ya kummaliza. Na hivyo ndio vita vinaanza, hivyo ndio amani inakosekana duniani kote. Leo hii Jumapili ya pili ya Majilio, tunaombwa na tunahimizwa tuombee amani na haki duniani, tulete hiyo amani na hiyo haki duniani. Na kwa kuanzia tumesema lazima tumkaribishe Yesu katika maisha yetu, awe mfalme na mtawala katika maisha yetu, kwa sababu yeye ndiye mfalme wa amani na haki. Masomo yote yanaonyesha kwamba utawala wa Mungu ndio utawala wa haki na amani. Na Mungu akitawala kwenye maisha yako, atakusaidia kusambaza hiyo amani na hiyo haki kokote duniani uendako. Na pia tumekumbushwa kwamba hatuwezi fanya hivyo unless tukubali ile makosa tumefanya. Lazima tukubali kwamba sisi wote tumeharibu mazingira, tumeharibu dunia kwa sababu ya kuachia dhambi itutawale badala ya kuacha Mungu atawale. Kwa hivyo tujifunze kuungama dhambi, kutubu dhambi zetu na kubadilika ili Mungu aweze kuingia kwenye mioyo yetu. Lakini kama utakuwa unaona dhambi kwa ndugu yako, unaona makosa ndugu yako anafanya, lakini wewe mwenyewe hauoni mchango wako, basi hapo kuna shida. Tukifuata mfano wa Yohana Mbatizaji ambaye alituomba tutubu, tukitubu na kukaribisha Mungu katika maisha yetu, tutakuwa na upendo wa Mungu, tutaishi vizuri, kutakuwa na very good union between ourselves, God and our fellow human beings and creation. Kutakuwa na hiyo amani, kutakuwa na uhusiano mzuri. Tutakuwa watu ambao ni watu wanyenyekevu, watu wa kupenda haki wakati wote, na watu wa kusema ukweli. Na tutaleta hiyo harmony, huu uhusiano mwema katika familia zetu, katika kanisa letu, katika nchi yetu na katika dunia yote. Na Mungu atatubariki. Tutajazwa na Roho Mtakatifu. Tutakuwa na hekima katika maisha yetu, na hiyo hekima itatusaidia katika mambo yote. Tutajua jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kubadilisha dunia na kufanya dunia ikue dunia njema. Tumuombe Mungu katika ibada hii ya misa ili aweze kutubariki, aweze kutusamehe dhambi zetu, aweze kutupatia hiyo amani tunayotafuta, na atupatie nguvu ya kufanya kazi na kuleta hiyo amani duniani, ili Yesu atakapozaliwa, wakati tunasherehekea Krismasi, Yesu kweli azaliwe katika mioyo yetu na ionekane kwamba maisha inabadilika iwe salama kwa watu wote. Sasa tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Ya Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Sala za waamini. Yohane Mbatizaji ni sauti ya nabii aliaye nyikani. Sauti yake ilitaka kuwaita watu wa mwongokee Mungu mkombozi wao. Tumuombe Mungu katika ibada hii ili tuweze kusikia sauti ya Mungu na kubadilika na kumwendea yeye.
Ee Mungu Mwenyezi, utufunulie masikio yetu tupate kusikia sauti yako kati ya sauti nyingi zinazosikika duniani pote. Ee Bwana, twakuomba. Ee Mungu Mwenyezi, wasaidie waandishi na watangazaji wa habari katika vyombo mbalimbali waseme kwa sauti ya ukweli. Ee Bwana, twakuomba. Ee Mungu Mwenyezi, wahamasishe viongozi wa serikali wasiwalishe raia kwa ahadi za hewa, bali kudhibiti ukweli ufanyike. Ee Bwana, twakuomba. Ee Mungu Mwenyezi, utuamshe sisi kupokea ukweli wa Injili kwa moyo wa furaha na kuutekeleza katika maisha yetu ya kila siku. Ee Bwana, twakuomba. Ee Mungu Mwenyezi, wakaribishe mbinguni waamini marehemu waliofuata sauti yako katika maisha yao ya hapa duniani. Ee Bwana, twakuomba.
Kwa ukimya wa mioyo yetu tutolee Mungu sala zetu binafsi. Ee Bwana, twakuomba. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Barikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Ee Baba mwema, usikilize maombi yetu kwa jina la Kristu Bwana wetu.
Nitoe sadaka gani?
Nitoe sadaka gani mimi ili nikupendeze Muumba wangu? Kwa huruma yako Mungu wangu, pokea sadaka ya unyonge wangu. Ingawa ni kidogo, Bwana uipokee, ibariki na uitakase. Ingawa ni kidogo, Bwana uipokee, ibariki na uitakase. Pokea na fedha twaleta, yote ni mali yako, pokea. Nitoe sadaka gani mimi ili nikupendeze Muumba wangu? Kwa huruma yako Mungu wangu, pokea sadaka ya unyonge wangu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa mafaa yetu sisi na kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba sala na dhabihu zetu sisi wanyonge zikutulize, na kwa kuwa mastahili yetu hayatoshi kitu, ututie shime kwa rehema yako, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaha na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza, alipokuja katika unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango ulioandaliwa nawe tangu kale. Hivyo akatufungulia njia ya wokovu wa milele, ili atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake, hatimaye tupewe waziwazi mema yaliyoahidiwa, ambayo kwa sasa tunathubutu kuyatarajia tukikesha. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Takatifu, mtakatifu, Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi. Takatifu, mtakatifu, Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako.
Bwana kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja tena, mpaka utakapokuja tena.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristu tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Philip na msaidizi wake Daudi na waklelo wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote hili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku. Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote. Tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Unayeondoa dhambi za dunia, utujalie amani, utujalie amani, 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 utujalie amani, amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo itulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Inuka e Yerusalemu, simama mahali pa juu, uione furaha Mungu anayokuletea. Tuombe. Ee Bwana, baada ya kushibishwa kwa chakula cha kiroho, tunakuomba kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki fumbo hili utufundishe kuyapima kwa hekima malimwengu na kuambatana na mambo ya mbinguni, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Mungu ni mwema na kila wakati. Leo ni Jumapili ya pili ya maajilio. Huu ni msimu wa kujitayarisha kwa ujio wa wokovu wetu kupitia kwa kuzaliwa kwa mkombozi wetu Yesu Kristo. Leo pia tunapokea na kubariki zaka. Mungu aibariki kazi ya mikono yako. Unaweza tumia paybill 527 Parish Family Day itakuwa tarehe 18. Tunakuomba utoe mchango wa vyakula na bidhaa zingine zitakazopewa wasiojiweza katika jamii zetu. Orodha kamili ya vitu unavyoweza kuchangia iko kwenye ubao wetu wa matangazo. Siku ya familia, wanaume wapya watajiunga rasmi na muungano wa wanaume Katoliki, yani CMA. Pia watoto wetu watapokea komunio ya kwanza na kisha wakatekumeni wetu watapokelewa, yani wale wanaojiandaa kubatizwa wakati wa Pasaka. Mada kuu ya siku yetu ya familia mwaka huu ni kuimarisha imani ya familia na ya kiroho. Pia siku hiyo tutakuwa na tamasha la nyimbo za Krismasi, yani Christmas carols. This is the first time we are doing the Christmas carols, so we truly invite you. Tarehe hiyo ya 18th December, na kwaya zote zetu zitakuwa zikiimba, na tunaomba, hiyo ni tamasha ambao limeandaliwa na kwaya zote Magnificat ambao wanaimba leo, kuna Christ Centered Choir na pia St. Gregory. Naomba kama hujaenda kukata chapati ukuje tuimbe pamoja Christmas carols. Wote mnaalikwa. Ubatizo wa watoto wachanga hufanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, ukitanguliwa na mafundisho kwa wazazi. Darasa la katekisimu kwa watu wazima hufanyika kila Jumapili saa 5 asubuhi kwenye ukumbi wa St. John Paul. Kuiandikisha, tembelea ofisi ya parokia. Barua ya Baba Askofu ya Krismasi imetolewa na iko tayari. Hivyo basi unaombwa kuchukua nakala yako hapo nje ukitoka. Kitubio hufanyika kila siku hata Jumapili kwenye chumba cha kitambo cha kuabudu. Misa ya watoto wadogo ya watoto hufanyika kila Jumapili ya tatu za kwanza ya kila mwezi. Kunradhi. Misa ya watoto hufanyika kila Jumapili tatu za kwanza ya kila mwezi. Misa hiyo hufanyika saa 3:30 kwenye ukumbi mkuu. Leo mwakilishi wa shirika la kimishonari la Claretian amejiunga nasi kwenye misa na kisha kuuza shajara, yani Bible Diaries. Wanauza shajara za Kiingereza, Kiswahili na za Kikuyu. Tembelea meza yao nje ya lango la kanisa. Muungano wa akina mama wa Katoliki, yani CWA, unafanya usajili wa wanachama wapya. Ili kujiunga nao, tembelea meza yao nje ya lango la kanisa. Tuko na matangazo mawili ya ndoa. Dominic Mulei Ndunda, mwanaye Alexander Ndunda Mulei na Teresia Nduku Kadha anaishi Nairobi, Angependa kufunga ndoa takatifu na Eunice Mwongeli Malonza bintiye Jeremiah Malonza Data na Patricia Mbithe Mau, anaishi Nairobi. Stephen Matata Kimatu mwanaye Gideon Kimatu Kimali na Agnes Mwikali anaishi Nairobi. Angependa kufunga ndoa takatifu na Usla Nyamboke Arogo bintiye Stephen Arogo na Priska Arogo anaishi Nairobi. Yeyote ambaye ana kizuizi kwa ndoa hizi anaomba kumjulisha baba paroko ama padri yeyote anayefanya kazi kwenye parokia hii. Misa ya leo imeandaliwa na kikuzi cha ni gani hawa leo? Sorry? Jesus, Mary and Joseph, poleni sana, na kwaya ni Magnificat. Asante sana. Padri wetu leo alikuwa ni Father George na tunamkaribisha sana. Asanteni na tuwe na Jumapili yenye baraka.
Asanteni kwa kuhudhuria ibada ya leo. Mungu awabariki. Tusimame kwa baraka ya mwisho. Bwana awe nanyi.
Inamisheni vichwa mpate baraka.
Mungu Mwenyezi na mwenye huruma apende kuwatakasa kwa uangavu wa ujio wa mwanaye pekee, nanyi mlioiweka imani yenu katika ujio wake wa kwanza na kungojea kwa matumaini ule wa pili, aweze awanjaze utajiri wa baraka zake. Katika maisha ya sasa hapa duniani, yeye awafanye imara katika imani, wafurahifu katika matumaini na wenye juhudi katika upendo. Nanyi mnaofurahia sasa kwa moyo wa ibada ujio wa mkombozi wetu katika mwili, mjaliwe thawabu za uzima wa milele atakapokuja tena katika utukufu wake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani mkimtukuza Bwana kwa maisha yenu.
Simama imara katika imani. Simama imara katika imani. Usiogope, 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 tulia katika maombi. Do not be afraid, do not be afraid, do not be afraid. Stand strong in faith. Watesi wako wanapokuzunguka, moyo wako usiwe na hofu. Umtumaini Mwokozi Yesu, ewe mteule. Simama imara katika imani. Simama imara katika imani. Usiogope, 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 tulia katika maombi. Do not be afraid, do not be afraid, do not be afraid. Stand strong in faith. Hata shetani abishe kwako mpenzi, moyo wako usiwe na hofu.
Simama imara katika imani. Simama imara katika imani. Usiogope, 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 tulia katika maombi. Do not be afraid, do not be afraid, do not be afraid. Stand strong in faith. Uwapo kwenye giza totoro, umtumaini Mwokozi Yesu, ewe mteule. Simama imara katika imani. Simama imara katika imani. Usiogope, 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 tulia katika maombi. Do not be afraid, do not be